Serikali kupitia Bodi ya Huduma za Maktaba Tanzania TLSB imesema itaendelea kuhifadhi machapisho ya vitabu kwa ajili ya kukuza maarifa na elimu kwa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Akizungumza katika mkutano mkuu wa waandishi na wachapishaji wa vitabu nchini, mwenyekiti wa bodi ya TLSB Profesa Rwekaza Mukandala amesema sheria ya amana inayosisitiza uhifadhi wa machapisho yote yanayochapishwa nchini kuhifadhiwa katika Maktaba Kuu ya Taifa ili kulinda urithi wa kiakili kwa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo.
Sasa sheria ya amana inayotokana na sheria ya TLSB ya mwaka 1975 inasisitiza umuhimu wa kuhifadhi machapisho yote yanayochapishwa Tanzania ndani ya Maktaba ya Taifa ambayo kwa sasa ni hapa National Central Library, ili kulinda na kuhifadhi urithi wetu wa kitamaduni na kiakili, intellectual and cultural heritage, kwa ajili ya vizazi vya sasa na vijavyo. Kupitia Maktaba Mtandao ya Taifa, TLSB inatoa jukwaa la kidijitali ambalo linarahisisha uhifadhi, upatikanaji na usambazaji wa machapisho haya kwa watumiaji kutoka sehemu mbalimbali za nchi na hata nje ya mipaka yetu. Hii ni fursa kubwa kwa waandishi na wachapishaji wa ndani kushiriki kikamilifu katika kujenga hazina ya maarifa ya kitaifa na kutambulisha kazi za ndani za fasihi kimataifa. Na katika hili tunapenda kuhimiza ushirikiano wa karibu kati ya TLSB na ninyi wadau ili kuhakikisha kwamba machapisho yenu yanawafikia wasomaji wengi zaidi kupitia jukwaa hili la kiteknolojia.
Profesa Mukandala amesema TLSB imeamua kuunga mkono juhudi za waandishi na wachapishaji wa vitabu kwa kununua vitabu vya waandishi wanaozingatia maudhui, kanuni na taratibu sambamba na kuzingatia mazingira ya taifa.
Kuhusu ununuzi wa vitabu na kukuza soko la ndani, serikali kama ambavyo tumeambiwa tayari kupitia TLSB imejizatiti kuunga mkono waandishi na wachapishaji wa ndani kwa kununua vitabu vyenye maudhui yanayozingatia mazingira yetu ya kitaifa. Na mwaka huu wa fedha 2025-26, serikali kupitia taasisi yake hii ya elimu imeweka asilimia kubwa ya bajeti yake katika ununuzi wa vitabu na machapisho ya ndani, hatua ambayo inakwenda kuongeza hamasa kwa waandishi wengi wa Kitanzania kushiriki katika mchakato wa kukuza maarifa na elimu kupitia uandishi bunifu. Kwa hiyo ndugu wadau, ninawahimiza kutumia mkutano huu kama jukwaa la kujadili fursa zinazotokana na utekelezaji wa sheria ya amana na mchakato wa ununuzi wa vitabu utakaowasilishwa kwenu kupitia watoa mada walioandaliwa.
Aidha, mkurugenzi mkuu wa TLSB Dr. Mboni Ruzegea amesema TLSB imeamua kuweka sheria ya amana kwenye maktaba mtandao wa taifa na ununuzi wa vitabu ili kukuza zaidi soko la ndani na kuwafikia walio wengi zaidi na kuongeza uchumi.
Sasa maktaba zinanufaika na wasomaji, zinanufaika na vitabu, zinanufaisha wasomaji kupitia kazi zenu. Lakini tunapanua pia wigo wa maudhui kupitia mfumo huu, kwamba tunaenda kuwa na vitabu vya kielektroniki sasa, kwa maana legal deposit inakwenda kufanyika kimtandao pia. Tumezoea kuona hizo kopi mbili nilizotoka kusema au kopi kadhaa ambazo zinaletwa, wengine wanaita zaidi ya mbili, lakini ni physical copy. Sasa tunakwenda ku upgrade na kuziweka katika mtandao wa hii maktaba ya mtandao ya kitaifa. Lakini pia sio kupanua wigo wa maudhui tu, ila kuna kupanua wigo wa wasomaji pia, kwamba sasa kupitia mfumo huu tunakwenda kugusa sio tu wa Tanzania, lakini watu wengine nje ya Tanzania, kwa hiyo kimataifa zaidi. Na hivyo tunaenda kuona ukuaji wa haraka pengine katika siku za karibuni, ukuaji wa uchumi kidijitali, kwa sababu kazi zenu pia zitakuwa marketed katika mfumo huu na zitaweza kununuliwa pia kupitia mfumo huu.
Kwa Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Huduma za Maktaba Zanzibar ZLSB, Dr. Ulfat Abdul Aziz Ibrahim amezungumza ni kwa namna gani taasisi hizo zimekuwa zikishirikiana na mikakati ya kuongeza zaidi huduma za maktaba Zanzibar.
Kwa upande wa sio tu Zanzibar ama Tanzania, niseme huu ukanda wetu Afrika Mashariki hatuwezi kulinganisha na nchi zilizoendelea. Utamaduni wa kusoma uko chini kidogo. Hata hivyo, tumekuwa tuna jitihada za makusudi za kuandaa programu mbalimbali ambazo zinazowafanya watu watumie maktaba. Na zaidi tuna programu hizi tunaziandaa kwa watoto, kwa sababu unajua watu wazima wanaweza kupata huduma za maktaba hata katika simu yake. Lakini watoto wadogo tumekuwa tuna programu mbalimbali za watoto ambazo programu hizi zinawafanya wapende kuja maktaba, kwa sababu tunafanya transformation kwamba maktaba sio sehemu tu ya kuja kuchukua kitabu, lakini maktaba tunasema ni sehemu ya kupata maarifa.
Waandishi na wachapishaji wa vitabu wamesema mkutano huu ni muhimu kwao na sheria ya amana na uhifadhi wa vitabu kidigitali utasaidia waandishi hao kutangaza zaidi kazi zao na kuwafikia wengi zaidi ndani na nje ya nchi.
Sasa tunapata faida kutokana na kuweza kuingia kimtandao, kwa sababu katika mtandao ni kwamba unakuta kwamba Tanzania kuna watu milioni 60 wana simu za mkononi, ambapo baadhi ya simu za mkononi hizo tuseme labda milioni 40 ni simu za mkononi ambazo ni za kisasa. Kwa hivyo mtu atakuwa anaweza kutumia simu ya mkononi kupata taarifa. Sasa kwa hivyo hii tulokuja kufundisha hapa, moja italeta manufaa kwa sababu vitabu ambavyo vilokuwa vinashindwa kusambazwa katika sehemu mbali zitaweza kuwafikia kwa sababu zitakuja kidijitali.
Informative TV, we believe in knowledge.